Habari za wakati huu mtazamaji wa Global TV, na hii ni Global Sport. Jina langu ni Irene Kilango. Mchezaji maarufu duniani alijizolea umaarufu mkubwa kwa kuvunja rekodi na kuweka rekodi ambazo pengine bado hazijavunjwa. Pele ambaye siku ya leo imeripotiwa kuwa amefariki dunia. Pele jina lake halisi ni Edson Arantes do Nascimento. Amezaliwa tarehe 23 Oktoba 1940. Alikuwa mchezaji wa mpira wa miguu kutokea Brazil. Anahesabiwa na wengi kama waandishi wa habari na mashabiki kuwa mchezaji mzuri zaidi kwa wakati wote. Alicheza kama mshambuliaji wa kati, alisaidia Brazil kutoa kombe la dunia 1958, 1962 na baadaye tena mwaka 1970. Aliweka rekodi mwaka 1958 ya kuwa mchezaji mdogo kuliko wote duniani kucheza katika fainali ya kombe la dunia alipocheza akiwa na umri wa miaka 17. Alivuma sana katika miaka ya 1970 duniani kote. 1999 alichaguliwa na shirikisho la mpira wa miguu duniani kuwa mchezaji bora wa karne. Kwa mujibu wa shirikisho la mpira wa miguu, alikuwa mfungaji bora wa muda wote kwa kufunga magoli 1281 katika mechi 1363. Ana wastani wa goli moja kwa kila mechi katika uchezaji wake wote. Katika kipindi cha uchezaji wake alikuwa mchezaji anayelipwa pesa nyingi duniani. Pele alianza kuichezea Santos akiwa na umri wa miaka 15 na timu ya taifa ya Brazil akiwa na umri wa miaka 16. Katika ngazi ya kimataifa alishinda kombe la dunia mara tatu, yaani 1958, 1962 na 1970. Katika uchezaji wake na mpaka kustaafu amepokea tuzo nyingi za timu na za binafsi kwa uwezo wake anapokuwa uwanjani na uvunjaji wake rekodi. Wakati kombe la dunia mwaka huu lilipochezwa kule Qatar, michuano hiyo Brazil alishiriki na alitoka katika hatua ya robo fainali. Na kama unakumbuka, katika michuano hiyo Brazil, muda mwingi timu ya taifa ya Brazil ilienda uwanjani ikiwa na bendera, lakini pia mapambo yanayomwombea mchezaji huyu wa muda wote duniani Pele apone na arejee katika afya yake haraka. Leo hii imeripotiwa kuwa Pele amefariki dunia. Global TV tunatoa pole kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki na wapenda na wadau wote wa soka duniani. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Naitwa Irene Kilango, endelea kufuatilia Global TV Instagram na Facebook at Global TV Online, Twitter ni Global Habari. Kwa heri.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.